Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa jina naitwa Halima Sale Nassor, mwakilishi wa Al Wadood kutoka Tabora, na tumekuja kufungua kisima chetu namba 51 kikiwa na mdhamini wetu Al Maskil and Al Kindi Family. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kwa niaba ya uongozi wa msikiti pia pamoja na madrasa tu Al Faruq kuwa na kushukuru kwa hiki ambacho tumefanyiwa na Al-Maskiri pamoja na Al-Kindi Family ya kutuwekea bomba la maji hapa katika hiki kisima kwa kutufanyia wepesi wa upatikanaji wa maji, lakini pia wepesi pia wa utekaji maji hayo. Lakini pia tuna changamoto mbalimbali katika madrasa pamoja na msikiti. Msikitini kuna ukarabati, kuna vitu ambavyo havijakamilika, lakini pia katika madrasa ni mkubwa sana, lakini kwa hicho chumba ambacho kinachoonekana kuna upungufu kama vitu vinavyohitajika, inavyoonekana kwamba kuna milango, kuna yani madirisha, yani kila kitu ambacho kinaonekana kwamba hakipo katika hiyo madrasa kinahitajika. Kwa hiyo tunawaombea Allah afanyie wepesi waliofanya jambo hili, kama walivyofanya hili basi Allah awatie nguvu waweze kushughulikia na msikiti kwa sababu ndio sehemu ya kufanyia ibada, pia waweze kushughulikia na madrasa kwa sababu ndio sehemu ambapo wanapatikana maustadhi na mashehe wa kuiendeleza dini hii. Kwa hiyo Allah awape kila la kheri, sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema tu alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa watoto lakini wajibika. Na hiki hapa watoto kuna nini?